أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maisha ni mapana zaidi katika kuliko kukusanywa katika mtizamo mmoja. Ule upana wa maisha unapelekea watu kuwa na mitizamo tofauti tofauti, kwa sababu kule kila mmoja wetu kuwa na maumbile yanayofanana na mwingine si sababu peke yake ya kuwakutanisha katika mitizamo. Ndiyo bwana mmoja akasema kwamba sisi sote tuna macho mawili, lakini tunatofautiana katika kuona na kutizama mambo. Kulluna yamliku nafsa al-aini, sote macho yetu yanafanana, lakini namna tunavyoyatumia kutizamia mambo ni tofauti. Lakini imethibiti vile vile kwamba utofauti wa mitizamo kwa watu husababishwa na vile walivyo wao na tulivyo ndani kwetu, nafsi zetu, nyoyo zetu, vile vile hupelekea mitizamo yetu kuwa ni tofauti. Bwana mmoja akasema kwamba tunayatizama mambo biqulubin mukhtalifa, kwa nyoyo tofauti tofauti, na uhalisia wa kitu au jambo hudirikiwa na kufikiwa kwa kulisoma jambo kwa pande zake zote, min zawaya mukhtalifa. Ikiwa utasimama katika engo moja, upande mmoja, ukatizama kitu au jambo, inawezekana usipate mtizamo halisi na kulidiriki jambo lenyewe kama lilivyo. Kwa hivyo tunahitajika kuyasoma mambo, kulizunguka jambo katika pande zake zote. Nahnu la nara al-ashyaa kama hiya, hatuvioni vitu kama vilivyo, bal naraha kama nahnu, bali tunaviona vitu kama sisi tulivyo. Na ndiyo maana mazingira unayoishi, nchi unayoishi, madrasa uliyosoma, mrengo uliokuwa nao, Una mchango mkubwa katika kukupa mitizamo unayoibeba, na hutakiwi kubeba mitizamo iliyojengwa katika upande mmoja. Mitizamo hiyo itakuwa ina mapungufu, bali ni lazima uyazunguke mambo ili kuvuna mtizamo uliokuwa sahihi. Mara kadhaa tumetoa mifano ya kuchekesha kidogo, tukasema panapokuwa na sherehe halafu mkaletewa sahani au sinia la pilau, mkalizunguka watu watano sita, baada ya kumaliza chakula kile, kila mmoja anatoka na maneno yake, kila mmoja anatoka na mtizamo wake. Palikuwa hakuna kachumbari kabisa. Mwingine atasema mbona mimi nimezila za kutosha tu. Mwingine atasema sijaona nyama hata moja. Mwingine pembeni anacheka anasema mbona mimi nimekula nyama zaidi ya sita bwana. Hakuna viazi. Mwingine anasema nimekula sana viazi. Sinia ni moja, sahani ni moja, lakini kila mmoja ametoka na mitizamo tofauti tofauti kwa kulingana na upande na engo aliyokuwa amekaa. Sasa tukiulizana, je, uhalisia wa sahani kulikuwa kuna nyama au hakuna? Kulikuwepo na nyama. Palikuwa na kachumbari au hakuna? Kachumbari ilikuwepo na mfano wake. Na tukatakwa katika kubeba itikadi hata mitizamo tuliyo kuwa nayo na kuifuata katika dini, kuhakikisha kwamba kuna dalili za kutosha, kuhakikisha kwamba umejenga itikadi zako katika misingi iliyokuwa imara, kwani umesoma mambo katika nyanda na pande zake zote. Kwa hivyo utofauti wa kimitizamo upo na faida zake ni nyingi sana. Moja ya uwepo wa tofauti za kimitizamo na faida ya utofauti huo, kama wanavyosema, ni litausii ufuqi tafkir, mtu kuweza kuwa na muono mpana, fikra pana. Lakini vile vile utofauti wa kifikra ni thara, ni utajiri mkubwa. Mimi na kusoma ulichokuwa nacho, unavyoviamini, unavyoviitakidi, na wewe nisome ninavyo viamini, soma itikadi zangu. Kwa hiyo tofauti ni thara, utajiri mkubwa. Lakini vile vile kusahihisha makosa na kufahamu au kudiriki engo ambazo hujazifahamu. Unapokuja kusoma itikadi ya al-isma, ukaangalia mashia au wafuasi wa Ahlul Bait, kuna grupu la watu hao wanawaita maasumun au maasumin, ni watu ambao wameishi bila kumkosea Mungu. Usiseme tu haiwezekani, njoo usome fikra hiyo, tizama dalili zake. Lakini unaposema kwamba maswahaba wote ni waadilifu, vile vile mimi natakiwa nije nisome mtizamo wako kuhusu maswahaba na dalili na misingi uliyoitegemea katika itikadi yako. Kwa Hiyo fil ikhtilafi thara, kwenye utofauti ndipo panapatikana utajiri. Soma ni kwa nini mashia wanapaka miguu na wala hawaioshi. Soma, tizama dalili zao, kwa nini wanapaka na hawaoshi. Lakini na vile vile wewe kama mfuasi wa Ahlul Bait, kasome wengine kwa nini wanaosha na wala hawapaki. O Ibn Abbas anasema alwuduu ghaslatani wa mashatani, udhu bana ni miosho miwili na mipako miwili. Na baada ya aya ya udhu kija kwenye tayammum, twahara mbadala, tunapokosa maji au mtu akawa mgonjwa na mfano wake, muda mfinyu, tunarudi katika kutumia mchanga. Sehemu zilizokuwa zinaoshwa katika udhu ndizo zinazopakwa katika tayammum, na sehemu zilizokuwa zinapakwa katika udhu hazina mbadala katika tayammum. Kweli. Na ukisoma tafsiri au tarjama ya aya ya udhu, misahafu takriban mingi kama si yote, wamsahu biruusikum wa arjulakum, pakeni vichwa vyenu na miguu yenu, utakuta kuna bracket, muoshe. Sawa, basi tusomane misingi tuliyoitegemea katika mambo. Wakaamini wafuasi wa Ahlul Bait Mashia kwamba kuna watu ambao ni lazima wawepo ili maisha yaendelee, na watu hao wakaitwa katika baadhi ya ziara au dua ni assababu almuttasilu baina al-ardi was-sama. Sehemu nyingine wakaitwa ni babullahi alladhi minhu yu'ta, kwamba ndiyo mlango wa Mungu wa watu kupita kwenda kwa Mungu. Bila ya hao huwezi ukafika kwa Mungu. Wakaamini kwamba kila mmoja katika hao ni mlango wa Mungu, na hakuna zama ambayo patakosekana mlango wa Mungu, na ikitokea zama hakuna mlango wa Mungu, basi hakuna maisha. Na kila ambaye ni mlango wa Mungu akawa ni hujjatullah, ni hoja ya Mungu kwa watu. Laula alhujjati lasakhati alardu biahliha, lau kama hayupo mtu huyo aliyokamilika, basi ulimwengu na vilivyomo vitaporomoka. Wakaamini hivyo, lakini wakashikilia misingi muhimu ya kiakili kama msingi unaosema al-aqrabu ila masdari al-faidhi yakunu wasitatan fil faidhi liman huwa dunahu. Na kanuni hii vile vile tunatembea nayo katika maisha yetu, al-aqrabu ila masdari al-faid. Kama kuna sehemu kuna chemchemu ya maji, halafu kuna mtu yuko pale, yupo karibu zaidi na chemchemu ile, lakini kuna mfereji uliotoka kwenye chemchemu ile kuwafikia wengine, akiamua kufunga maji wengine hawapati. Tunamuita ni al-aqrab, aliyekuwa karibu zaidi na kheri na chimbuko la maji. Kuna aliyekuwa zaidi na mtu mkubwa, huwezi ukamfikia huyo mpaka upite kwa huyo, atakuwa ni al-aqrabu ila masdari al-faidhi.
Kuna waheshimiwa wakubwa wa nchi duniani, pia wao wana watu wakati wa karibu zaidi. Ili uwafikie lazima upitie hiyo milango, wafikie watu wakubwa. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Na Mwenyezi Mungu vile vile kaweka kanuni fulani fulani, na kumfikia Mungu vile vile ikawa ni safari. Kukawa kuna watu ambao ni wepesi sana wamemkurubia Mungu, na kuna watu ambao ni wazito sana bado wanajikongoja ili kwenda kwa Mungu. Wale waliomkurubia Mungu watakuwa ni al-aqrabu ila masdari al-fayd, ni waliokuwa karibu zaidi na chimbuko la kheri, naye ni Mungu. Kwa hivyo ili kheri wafikie wengine ni sharti ipite kwao. Walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadu Allaha tawwaban rahima, kwamba katika maisha yetu kuna watu hao wakikushika mkono wakakupeleka kwa wale uliowakosea unasamehewa. Na watoto ambao ni watomvu wa nidhamu kwa wazazi wao, walipofanya vitendo viovu wakawafanyia wazazi wao, walikwenda kwa marafiki, watu wa karibu wa wazazi wao. Bana mzee Bakari, nipeleke kwa mzee, nimemkosea, nikampigie magoti. Mzee Bakari akimshika mkono akampeleka kule, kwa heshima yako mzee Bakari nimemsamehe huyo. Ya wajihan inda Allahi ishfa lana inda Allah. Ya wajihan, ewe mwenye cheo kwa Mungu, ewe uliokuwa karibu kwa Mungu, ishfa lana, tuombee sisi, tushufaie sisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni masala ya kawaida sana. Inna rahila ilayka qaribul masafa, anayesafiri kuja kwako kwa hakika safari yake ni fupi. Innaka la tahtajibu an khalqi, Mungu wewe haujifichi na watu. Illa an tahjubahum dhunubuhum dunak, isipokuwa madhambi yao ndiyo yanayo waficha na wewe. Anta dhahiru likulli shay'in, Mungu wewe upo wazi kwa kila kitu. Kwa kumbe kinachotufanya tusimfikie Mungu ni mizigo na madhambi tuliyokuwa nayo. Kwa hivyo tukaamini kuna watu ambao wameishi bila dhambi, bila shaka watakuwa wapo karibu sana na Mwenyezi Mungu. Sisi tunakwenda kwao ili watufikishe kwa Mungu. Sasa mitizamo kama hii, itikadi kama hizi zinahitajika kusomwa kwa pande zote, sio masala tu ya kupiga piga kelele utaanguka. Heshima ya kila mmoja wetu kama tunavyosema siku zote imeshikiliwa na matendo yake, na Uislamu ni dini ya kazi na kutenda. Miongozo, fikra, mitizamo na itikadi tunazozibeba, misingi ipo, lakini yote hiyo kama haujaitabikisha kivitendo hujafanya chochote. Kwa hivyo heshima ya kila mmoja wetu ni katika kile anachokifanya. Siku moja Dhirar aliingia kwa Muawiya Na Dhirari ni katika watu waliomjua sana Imamu Ali alayhi salam. Kwa hivyo Muawiya analitambua hilo. Sasa alipoingia Dhirar kwa Muawiya, Muawiya akamwambia, bana Dhirar, umekuja ndiyo, hebu nipe sifa za Ali. Akasikia uzito, naomba nisamehe niache. Kaambia la, sikuachi wala sikusamehe, nipe sifa za Ali. Sifli aliyan. Dhirar kaka akasema kama ina budi, fa innahu kana wallahi ba'ida almada shadid alquwa yaqulu faslan wa yahkumu adla yatafajjaru alilmu min jawanibihi wa tantiqu alhikmatu min nawahihi yastawhishu min ad-dunya wa zahratiha wa yasta'nisu bil-layli wa dhulmatihi. Kwamba Ali alikuwa ni mtu ni mwingi wa kufikiria, alipokuwa anasema anazungumza ukweli, hukumu anazozitoa ni hukumu za uadilifu, ilmu inabubujika katika pande zake, hikma inatiririka katika ulimi wake, anaikimbia dunia na mapambo yake, analiwazika na usiku na kiza chake. Wakana wallahi ghazira al-abra, na Imamu Ali alikuwa mara nyingi sana analia. Tawila al-fikra, mwingi wa kufikiria. Yuqallibu kaffahu wa yukhatibu nafsa, mara nyingi akikaa akiizungumzisha nafsi yake. Maisha yake yalikuwa ni very simple, mepesi kabisa. Yujibuhu min al-libasi ma qasur, akipendezwa na mavazi yaliyokuwa ya kawaida, ukipenda yaite ni mafupi. Wa min at-ta'ami ma jashuba, na akivutika zaidi kula mikate mikavu bila mchuzi wala maziwa. Kana wallahi ka ahadina, Ali ibn Abi Talib, na apa kwa Mungu alikuwa ni kama mtu yoyote miongoni mwetu. Yudnina idha atainahu, anatukurubisha tunapomjia. Yujibuna idha saalnahu, anatujibu pale tunapomuuliza. Wa kana ma'a taqarrubihi ilaina wa qurbihi minna, na vile alivyokuwa simple kujipendekeza kwetu na ukaribu wake kwetu. La nukallimuhu, tunashindwa kumzungumzisha. Haibatan lahu, vile alivyokuwa anatisha. Haibatan lahu, nuru ya uchamungu. Fa in tabassama, mwenyewe akitabasamu hivi, fa an mithli lu'lu'i almandhum, ni kama lulu zilizopangwa. Yuadhimu ahla ad-din, anawatukuza na kuheshimu wacha Mungu. Wa yuhibbu almasakin, na anapenda watu maskini. Fa ashhadu billah, nashuhudia kwa Mungu, laqad raaituhu fi ba'd mawaqifihi, siku moja natembea tembea nikamfuma, maana nkumfuma, maana Ali ana sehemu yake hiyo, anakaa usiku anafanya mambo yake hapo, ibada, kumcha Mungu, kulia. Sasa anasema nilimuona katika baadhi ya vikao vyake, waqad arkha al-lailu sudula, usiku umepiga mapazia yake. Wagharat nujumuhu, nyota za usiku zimezama, maana yake ni kiza kikali. Imamu Ali amekaa mwenyewe, yamilu fi mi'rabihi, yupo Anayumbayumba katika mihrabu yake msikitini. Qabidan ala lihiyatihi, amekamata ndevu zake. Yatamalmalu tamalmula salim. Imamu Ali hana raha. Wayabki bukaa alhazin, analia kilio cha mtu mwenye huzuni. Yaqulu lidunya, huku anaiambia dunia, hivyo dunia unajipendekeza kwangu, haihata haihata, kuwa mbali na mimi. Ghurri ghairi, mdanganye asiyekuwa mimi. Laqad talaqtuki thalatha, kwa hakika nimekuacha wewe dunia talaka tatu. Dirar ibn al-Kinani, Dirar al-Kinani anasema machozi ya Muawiya yakawa yanatiririka mpaka yanalowesha ndevu zake, na akaanza Muawiya kujifuta machozi kwa utepe wa kanzu yake. Na kila aliyokuwa katika majlisi ile ya Muawiya alilia kilio kikubwa sana. Kisha Muawiya akasema, kadha kana Abul Hasan rahimahullah, hivi ndivyo alivyokuwa Ali, Mungu amrehemu. Heshima na thamani ya kila mmoja wetu ipo katika kile na vile anavyovifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika waliokuwa kwenye hifadha ya Mwenyezi Mungu Subhana na katika milango ya Mungu na dalili za Mungu na wale ambao ni al-aqrabu ila masdari al-faid, watu waliokuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-Imam al-Hasan al-Mujtaba alayhi afdalus salati wa atammu at-taslim. Maimamu 12 ni kweli rangi zao ni tofauti, viwiliwili vyao ni tofauti, lakini kwa namna walivyo na ukifuatilia maisha yao, wao 12 ni mmoja. Na lau al-Imam as-Sadiq alayhi salamu angekuwa zama za al-Imam al-Hasan angefanya sulhu na Muawiya, na lau al-Imam al-Askari angekuwa zama za al-Imam al-Hussein angekwenda Karbala na akauawa kwa upanga. Ni watu tofauti, viwiliwili tofauti, sura tofauti, kuna mweupe, kuna mweusi na mfano wake. Imamu Ali alikuwa ametitia kidogo, mfupi mfupi, ana kipara na nguvu, lakini wao wote ni mmoja. Wakasema waliosema, awwaluna Muhammadun, awsatuna Muhammadun, akhiruna Muhammadun, wa kulluna, wa kwanza wetu ni Muhammad ibnu Abdillah, wa katikati wetu ni Muhammad, wa mwisho wetu ni Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi, sahih? Na sote sisi ni Muhammad, kwa sababu ya ule usafi waliokuwa nao na misimamo waliokuwa nayo katika maisha ni misimamo iliyoendana na zama walizoishi, na kwamba mmoja wao angewekwa katika zama za mwingine, basi kilichompata mwingine kingempata yeye. Tukaamini kwamba hawa ni maasumun, ni watu wanaoishi bila kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumalizie kwa kusema utofauti wa mitizamo Tulisema ni sahihi, ndiyo afya ya maisha. Lau wahandisi wote wangekuwa na mtizamo mmoja, basi naamini huku tungeona nyumba pengine za aina moja, lakini vile walivyotofautiana, utofauti ule ukapelekea uzuri tunaoona ulimwenguni. Lakini tukasema vile vile kuna haja ya kusomana na kila mmoja kujua misingi iliyotegemea mwingine bila kumkebehi mwingine wala mfano wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal. Qala Allahu al-azim fi muhkam tanzilih, bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala ibn ammihi amiril mu'minin wa qaidil ghurril muhajjalin imamil mashariq wal magharib asadillahil ghalib Ali ibn Abi Talib alayhi afdalus salati wa atammu taslim. Allahumma salli wa sallim ala bid'atihi at-tahira Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala a'immatil muslimin. Allahumma salli wa sallim ala al-Imam al-Hasan wal-Imam al-Husayn sayyidai shababi ahli al-jannati ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala a'immatil muslimin Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Ridha Ali wal-Jawad Muhammad wal-Hadi Ali wal-Hasan al-Askari wa Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntazar alayhi afdalus salati wa atammu at-taslim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin wa aqimis salat. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainakal kawthar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kadhalika Allahu Rabbi. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sami'a Allahu liman hamida. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayk wa inni minal muslimin bijahi Muhammadin wa ali Muhammad. Allahu akbar.
Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. دعاء الوحدة. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله إله واحدا ونحن له مسلمون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره المشركون. لا إله إلا الله محمد